Kuna shida? Hamna shida yoyote.
Yaani tunataka nyumba kali yenye umeme na maji. Nyumba ndani ya fence, yaani iwe nzuri, iwe nzuri.
Yeah.
Eh.
Luku ya peke yako au ya kuchangia?
Yaani iwe ya kushare, iwe ya pekee yetu sisi tutalipa.
Eh.
Yaani umetuona hivi tulivyo? Tutafutie nyumba ambayo tunaendana nayo. Si kama unaelewa?
Asa ukiongea hivyo dadangu unakosea. Kwa sababu nyumba ambayo mnaendana nayo kwa mlivyo sio kwamba labda nyinyi ni mademu wakali babu kubwa, ni mademu wa kawaida. Sasa nitatafuta nyumba ya kawaida mtanisumbua. Sema niwatafutie nyumba ambayo imewazidi uzuri. Uongo. Eh?
Tutafutie nyumba nzuri, tuendane na nyumba.
Nyinyi mnakaa kama mke na mume, mnakaa wawili eh?
Ndio.
Kama mke na mume.
Mtu na rafiki yake.
Isijekuwa mambo ya National Mills Corporation, mambo ya ukoboaji haya.
Una haraka sana na hiyo nyumba.
Ah, mmepata. Mtaipata sawa eh?
Sisi tunakutegemea, si mziite. So tunaenda kule tena unakaa kimya.
Azi naita.
Haya.
Namba zenu sinazo bana.
Haya, sisi tunaenda.
Haya. Mapema.
Acha wa bosi mkali aka kanyuma sio ndo kachawa aka kanatiatia mdomo tu. Yule mwenzio wa mbele kajipata mtoto fuso na turubai, mzigo unaonekana uji katika mfuko wa rambo au utulii. Yaani mtu akiwa kwa mbali anaweza akajua maini, kumbe ni uji unapukutika pukutika. Ah, pale cha mguu wala sidai cha mguu wala cha nani pale mimi wakinipigia na furahi.
Wewe Mkojani bwana, sio kunifanyia mimi hivyo bwana, ndugu yangu.
Salimia watu wewe.
Sasa salamu ya namna gani wakati mimi naweweseka usiku kucha ndugu yangu? Ndo nyumba gani ile pale unanipeleka?
Ah, hapo kuna mambo mawili hapo. Aidha unavuta bangi kupitiliza au pombe zinakukataa. Kwa hiyo lazima usiku ukilala wewe seki, ni vitu vya kawaida. Hana kosa gani hapo?
Kwa hiyo ndugu yangu wewe unajifanya hujui chochote. Kama hujui chochote sema ndugu yangu, nianze kukuelezea, manake ile nyumba ina mambo ya ajabu. Mimi nalala usiku naota ndoto za ajabu. Jana nimeweka chakula changu na matunda yangu, nimekula nimebakiza. Asubuhi naamka hakuna matunda yangu. Haya yako wapi sasa?
Panya, angalia, hamna panya.
Hamna panya mule ndani Mkojani.
Hasa matunda atakula nani? Matunda ameliwa na panya, hiyo ni kawaida. Hasa ina maana wewe ukae nyumba huku vijijini kusiwe na panya. Panya kila kitu, tayari unarudi kwa dalali, unakuja kudai lako. Una akili wewe?
Acha habari zako Mkojani bwana, ile nyumba haina panya. Ile nyumba ina maruerue tena nahisi ina misukule ile nyumba Mkojani.
Ah, wewe sikia, oa. Ukioa mke utaacha kuweweseka. Nilichokigundua utakuwa una homoni za kike. Kwa hiyo mtu mwenye homoni za kike anakuwa na mambo ya kike kike. Kwa hiyo hapo kama umesusa eh?
Hebu acha matusi Mkojani. Matusi gani sasa wewe unanitukana mimi mwanaume mwenzio bwana? Hebu sikiliza, mimi sijaja hapa kwa malumbano. Mimi ninachotaka unirudishie hela yangu nitafute nyumba nyingine bwana.
Siku mbili upewe hela. Yaani umepanga juzi, umelala siku mbili wa kurudishia hela. Hiyo hela yangu. Kwani hela tulimpelekea mwenye nyumba au kuona?
Sasa unaniuliza mimi Mkojani, wewe wakati nakupa mimi nilikwambia upeleke wapi?
Hela haiwezi kurudi bwana, watu washachukua hela. Wewe tulia, ukimaliza miezi 6 utapewa nyumba nyingine. Yaani mimi ninavyojua mpangaji anamdai ile dalali, labda nyumba inavuja. Wewe tena hela yako ilikuwa ya moto, umesumbua nyumba kama unataka kununua, so wewe.
Sasa nisikilize Mkojani. Mimi nimekufuata wewe kwa sababu wewe ndio dalali wangu, umesikia? Mimi sina dalali mwingine yote ninayemfahamu. Cha msingi wewe ongea na yule mwenye nyumba. Unirudishie hela yangu, unitafutie chumba, baada ya siku 2 mimi unipe chumba changu bwana. Mimi ile nyumba sitaki.
Ah.
Ndio.
Maneno ya TikTok hayo.